Moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Hii ni Focus News. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania Camirius Wambura akunjua makucha yake, asema watakaoandamana kumpindua Rais Samia watakiona cha mtemakuni. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma aondolewa hukumu ya kifungo cha miaka 15 gerezani. Na katika michezo, mshambuliaji wa Tottenham na timu ya taifa ya Uingereza Harry Kane kufanyiwa vipimo vya matibabu na Bayern Munich. Naam, ni yangu matumaini hujambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo ulimwenguni, na karibu sasa katika habari za wakati huu kutoka hapa Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba, moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Twende pamoja mtazamaji hadi tamati ya habari hizi. Ni kukumbushe tu mtazamaji kusubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele kutoka hapa Focus News. Bila kusahau kuandika ujumbe ama comment yako katika sehemu ya ujumbe kulingana na habari tulizonazo hii leo. Na tuanzie dira yetu ya habari za wakati huu kwa kuanzia huko jijini Dar es Salaam, ambapo tunafahamishwa kwamba mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Camirius Wambura ametoa onyo kwa wale wote watakaofanya maandamano kwa kile alichokiita kutaka kumpindua Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa watakiona kile kilichomtoa kanga manyoya. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu huyo wa jeshi la polisi nchini Tanzania amesema kumekuwepo na taarifa zikisambaa katika mitandao ya kijamii zikihamasisha maandamano, na wale watakaojaribu kufanya maandamano hayo watashughulikiwa kikamilifu na jeshi hilo.
Ndugu wanahabari, leo nimewaita kuongelea jambo moja ambalo linatokana na taarifa ambayo imeanza kusambaa tangu jana tarehe 10 kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa hii inahusu kundi la watu ambao wanaeleza ya kwamba wanaandaa maandamano ya nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kabla ya mwaka wa 2025. Lakini wakati wanaongelea taarifa hii na kutoa taarifa za ajabu hizo, wanahusisha maandamano haya wanayoyafikiria kuyapanga na kushawishi jumuiya ya Watanzania kuwaunga mkono na hoja zinazoendelea za bandari. Tuliamini hoja za bandari hujibiwa kwa hoja, na vile vile tukaamini kwa sababu baadhi ya watu hawa walikwenda mahakamani, basi wangeheshimu maamuzi ya mahakama. Lakini badala yake wametoka sasa na kuanza kutafuta ushawishi na kuchochea kuwataka Watanzania waingie kwenye maandamano ya nchi nzima. Lakini mmoja amekwenda mbali zaidi na kusema watahakikisha wanaangusha serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya mwaka 2025. Huu ni uhaini. Nimewaita hapa kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kuwahakikishia watu hawa, kwanza wakome kabisa na wasitishe matamshi yao hayo ya kichochezi. Lakini jambo la pili ni wataarifu tu kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Uchochezi wanaofanya, uhaini wanaoplani, wote ni makosa ya jinai. Jeshi la polisi halitakaa kimya na kuwavumilia. Kama walidhani tuko kimya, basi tutakwenda kuwaonyesha hatuko kimya.
Kauli ya IGP Wambura inakuja ikiwa ni siku moja tu mara baada ya wakili Mwabukusi kutoa kauli ya kuwasihi Watanganyika kuandamana kwa maandamano yasiyokuwa na kikomo kufuatia Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya kutupilia mbali kesi ya bandari iliyofunguliwa kupinga uwekezaji baina ya serikali ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai. Akizungumza siku ya Alhamisi Agosti 10 mwaka huu mara baada ya Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya kutupilia mbali kesi ya bandari iliyofunguliwa na mawakili wanne wakipinga mkataba wa uwekezaji ulioingiwa baina ya serikali ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai, wakili Boniface Mwabukusi alisema kuwa hawakuridhishwa na hukumu iliyotolewa na mahakama hiyo na kwamba watakata rufaa, kadhalika watafanya maandamano yasiyokuwa na kikomo kama ulivyo mkataba huo. Na sasa tuelekee huko kanda ya Ziwa Victoria, hususani jijini Mwanza, ambapo tunafahamishwa ya kwamba walimu wakuu na wakuu wa skuli za maandalizi msingi na sekondari kutoka wilaya za Magharibi A na B mkoa mjini Magharibi Zanzibar wamekoshwa na mipango ya maendeleo iliyotekelezwa na Chama cha Walimu Tanzania CWT wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, ikiwemo ujenzi wa ofisi za chama na ununuzi wa vyombo vya usafiri kwa utendaji wa chama hicho. Akiwa jijini Mwanza, mwandishi wetu Mabere Makubi anayo maelezo kamili kuhusiana na taarifa hiyo.
Mratibu wa ziara hiyo ambaye ni mkuu wa skuli ya sekondari Regeza Mwendo Zanzibar, Hamisi Salum Hamisi, amesema walimu hao 68 katika ziara hiyo wamevutiwa na mambo mbalimbali ikiwemo ujenzi wa ofisi za CWT za wilaya na mikoa pamoja na magari ya watendaji ikilinganishwa na hali ilivyo ndani ya chama chao cha walimu Zanzibar ZATU.
Upande wa chama chetu cha walimu Zanzibar, tutakwenda kupeleka ujumbe kuwa sasa pana haja ya kuwa na ofisi za wilaya na mikoa za chama ili kuimarisha chama chetu, kwa sababu wenzetu tumeona wana ofisi nzuri, wana vyombo vya gari na vyombo vingine kuwasaidia viongozi katika maeneo wilaya na mikoa.
Mkuu wa skuli ya sekondari ya Mjumuishi Mwanakwerekwe A, Mwanaheri Mohamed Aji, amesema CWT ni mfano wa kuigwa na ZATU katika harakati zake za kutetea haki, wajibu na maslahi ya walimu.
Wenzetu wako mbele zaidi katika chama hichi cha walimu. Tumeona harakati na wanavyoshiriki katika kuwatetea walimu. Kwa hiyo na sisi hilo tumelichukua, chama chetu kule ZATU nacho kitaendelea, na tumewaambia kwamba waweze kuungana na tuwe kitu kimoja.
Kaimu katibu wa chama cha walimu Tanzania CWT mkoa wa Mwanza, Asha Juma, ametoa rai kwa walimu wa Zanzibar kujiunga na ZATU ili kuwa na chama imara kitakachosaidia kuleta umoja miongoni mwao.
Kule kwao kujiunga kwa chama cha wafanyakazi kumesuasua. Hivyo kwa pamoja tumejadiliana na viongozi walimu ili waweze kwenda kutoa elimu kwa walimu wenzao Zanzibar ili waweze kujiunga na chama cha wafanyakazi. Na nimetoa rai kwa walimu kutoka Zanzibar, viongozi walimu wakuu waende kuhamasisha walimu wenzao waweze kujiunga na ZATU, kwani umoja ni nguvu, na mwajiri yoyote popote alipo atakapoona walimu wana nguvu atatimiza masharti yao au haki zao bila kuwa na kikomo. Lakini tunapokwenda kutengana, tunampa mwanya mwajiri ili aweze ashinde kutimiza wajibu wake.
Mwenyekiti wa CWT wilaya ya Ilemela Mateseko Burugu pamoja na mwenyekiti mwenza wa CWT wilaya ya Nyamagana Sholi Maduu wamesema ziara hiyo imekuwa yenye manufaa kwao, kwani imewasaidia kujifunza namna walimu kutoka Zanzibar wanavyofanya kazi zao.
Chama cha walimu misingi yake mikuu au mkuu katika uanzishaji wake ni utetezi. Hivyo kwa namna moja ama nyingine tushikamane kwa umoja huo kwa ajili ya kutetea walimu. Walimu tusikubali kuyumbishwa, tusikubali kutenganishwa. Tunapokuwa wamoja ndipo tunapoweza kudhibiti mwajiri na kusimamia maslahi ya walimu.
Ndani ya ziara hii tumekuwa tukipata vikao vya pamoja, kubadilishana uzoefu na hivyo kujifunza mbinu mbalimbali za kutatua changamoto za ufundishaji hasa kwenye muktadha mzima wa ufundishaji wa wanafunzi wetu katika shule za msingi na sekondari. Lakini pamoja na hayo, wageni wetu ujio wao umekuwa na faida. Umekuwa na faida kwa sababu hata sisi tumepata kuhamasika kwamba kumbe ziara ni sehemu ya ualimu, na ili tufanye kazi yetu vizuri ni vyema tukafanya ziara.
Lakini ndani ya mambo ambayo tumeyajadili, yapo ambayo kimsingi yameonekana ni changamoto ambazo kwazo tunaweza kuzifanya zikawa fursa, na mengine tumejifunza mazuri yanayotokana na wao kama Wazanzibari, namna wanavyofanya shughuli zao za ualimu.
Mabere Makubi, Focus News.
Asante sana Makubi. Naam, ni mwandishi wetu Mabere Makubi akiwa jijini Mwanza na taarifa yake hiyo. Habari kuu wakati huu. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania Camirius Wambura akunjua makucha yake, asema watakaoandamana kumpindua Rais Samia watakiona cha mtemakuni. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma aondolewa hukumu ya kifungo cha miaka 15 gerezani. Na katika michezo, mshambuliaji wa Tottenham na timu ya taifa ya Uingereza Harry Kane kufanyiwa vipimo vya matibabu na Bayern Munich ya nchini Ujerumani. Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, hii ni Focus News. Hewani kipindi ni habari za wakati huu, ukiwa nami Deo Kaji Makomba, moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Ni kukumbushe tu mtazamaji kusubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari kemkem kutoka hapa Focus News. Bila kusahau kuandika ujumbe ama comment yako katika sehemu ya ujumbe kulingana na habari tulizonazo hii leo. Dira yetu ya habari za wakati huu hivi sasa inaangazia habari za kimataifa ambazo ni kwa mujibu wa shirika la utangazaji la DW na VOA. Tukianzia huko nchini Afrika Kusini, tunafahamishwa kwamba hukumu ya kifungo cha miezi 15 jela ya rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma imeondolewa. Hii inamaanisha kuwa hatatumikia kifungo gerezani baada ya kuachiliwa chini ya uangalizi wa magereza. Mahakama Kuu ya Rufaa iliamua kwamba kuachiliwa kwake kwa msamaha wa matibabu ilikuwa kinyume cha sheria na ni batili. Kamishina wa magereza wa Afrika Kusini Magikothi Thobakgale amesema kuwa Jacob Zuma aliripoti katika kituo cha Estcourt Correctional katika jimbo lake la KwaZulu Natali asubuhi ya Ijumaa Agosti 11 na aliingizwa katika mfumo huo. Aliachiwa saa moja baadaye chini ya mchakato maalum wa msamaha. Hali ya msamaha iliidhinishwa na Rais Cyril Ramaphosa kwa wafungwa zaidi ya 9,000 walio katika hatari ndogo. Waziri wa Sheria Ronald Lamola alisema uamuzi huo ulichukuliwa ili kushughulikia msongamano wa wafungwa katika magereza na kwamba mchakato huu wa msamaha ulianza mnamo mwezi Aprili. Zuma alihukumiwa kifungo cha miezi 15 mwaka 2021 kwa kudharau mahakama kwa kukataa kutoa ushahidi katika uchunguzi wa mahakama kuhusu ufisadi wa serikali wakati wa muhula wake wa uongozi. Kufungwa kwake kulizua ghasia zilizosababisha vifo vya watu 350 na mamia ya biashara kuporwa na kuchomwa moto. Tukitoka nchini Afrika Kusini moja kwa moja sasa tuelekee huko Afrika Magharibi ambapo tunafahamishwa ya kwamba Jumuiya ya Ushirikiano wa Nchi za Magharibi mwa Afrika ECOWAS umeidhinisha hatua yake ya kijeshi kutumika nchini Niger dhidi ya viongozi wa kijeshi walioingia madarakani kwa kupindua serikali ya Rais Mohamed Bazoum. ECOWAS imesema inaweka tayari kikosi cha kijeshi kitakachofanya operation Niger ili kurejesha utawala unaotambulika kikatiba. Rais wa Nigeria Bola Tinubu, ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo, amesema matumizi ya nguvu za kijeshi itakuwa ni njia ya mwisho. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara amesema takribani wanajeshi 1,000 wa nchi yake watajiunga na kikosi hicho. Wiki iliyopita Senegal, Benin na Ivory Coast zilijitolea kupeleka wanajeshi iwapo jumuiya hiyo ya kikanda itaamua kuingilia kati kijeshi nchini Niger. Kamishna wa ECOWAS wa masuala ya kisiasa, usalama na amani, Abdel Fattah Musa aliliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC ya kwamba wanajeshi watatumwa wakati wowote. Jumuiya ya ECOWAS ilikariri kulaani mapinduzi na kuendelea kuzuiliwa kwa Rais Bazoum, ikisisitiza kuwa haitaomba msaada kutoka nje katika kushughulikia mzozo wa kisiasa wa Niger. Dira yetu ya habari za wakati huu hivi sasa inaelekea nchini Ecuador, ambapo tunafahamishwa ya kwamba watu 6 waliokamatwa kuhusiana na mauaji ya mgombea urais wa Ecuador Fernando Villavicencio ni raia wa Colombia, polisi wamesema. Mshukiwa wa saba ambaye alifariki kutokana na majeraha katika majibizano ya risasi na polisi siku ya Alhamisi pia alikuwa raia wa Colombia. Bwana Villavicencio aliuawa akitoka kwenye moja ya mkutano yake ya kampeni ya urais katika mji mkuu wa Quito. Waziri wa mambo ya ndani alisema uchunguzi wa polisi kuhusu tukio hilo la kuchukiza unaendelea. Waziri wa mambo ya ndani Juan Zapata alisema maafisa watafanya kazi kubaini nia ya uhalifu huo na waliohusika. Aliongeza kuwa katika msako huo wa polisi na kusababisha kukamatwa kwao, askari walikuta bunduki aina ya rifle submachine gun, bastola 4, mabomu matatu, maboksi 4 ya risasi, pikipiki 2 na gari la wizi. Mkosoaji mkubwa wa uhalifu uliopangwa, Bwana Villavicencio alikuwa mmoja wa wagombea wachache wa urais wanaohusisha maafisa wa serikali na ufisadi. Na mtazamaji, na sasa umewadia ule wakati wa michezo. Tukianzia huko barani Ulaya, tunafahamishwa kwamba nahodha wa timu ya taifa ya Uingereza Harry Kane anatazamiwa kufanyiwa vipimo vya kimatibabu katika klabu ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani baada ya kupewa ruhusa ya kwenda Ujerumani na Tottenham Hotspur. Bayern na Spurs walikubaliana kimsingi dili la thamani ya zaidi ya euro milioni 100 sawa na pound milioni 86.4 kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 siku ya Alhamisi iliyopita. Uamuzi wa kuhama uliachwa kwake, ambaye ndiye mfungaji bora wa muda wote wa Tottenham akiwa na mabao 280 katika mechi 435. Kane alikuwa amebakisha mwaka mmoja kwenye mkataba wake na hakukuwa na uwezekano wa kusalia na klabu hiyo. Iwapo hakuna masuala yanayomzuia uhamisho wa Kane utakamilika ili kuanza msimu wa Bundesliga wiki ijayo. Ili isiwa mshambuliaji huyo alitaka uamuzi kuhusu mustakabali wake ufanyike kabla ya msimu kuanza, lakini imewachukua Bayern Munich muda mwingi kufikia hatua ambayo mwenyekiti wa Spurs Daniel Levy alikuwa tayari kufanya makubaliano. Mtazamaji, na kufikia hapo ndio tumefikia mwisho habari za wakati huu kutoka Focus News. Kwa wewe mtazamaji ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele kutoka hapa Focus News. Bila kusahau kuandika ujumbe ama comment yako katika sehemu ya ujumbe kulingana na habari tulizokuwa nazo hii leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea habari za wakati huu kutoka hapa Dodoma, makao makuu ya Tanzania, jina langu ni Deo Kaji Makomba. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Hii ni Focus News.